Nisikilizi sasa.
Nikusikiliza nini? Nikusikilize nini? Eh? Kitu gani unachoongea cha muhimu hapo?
Wewe unataka mambo gani ya msingi? Haya maisha tunaoishi wewe unaona ni sawa, eh? Maisha hayaeleweki, eh? Kula ovyo, kila kitu ovyo. Wewe mwenyewe ueleweki. Tunachoshukuru tu kwa sababu hii nyumba ni ya bure. Sijui ingekuwa nyumba ya kulipa kodi ingekuwaje?
Wewe aliyekwambia tulipi kodi nani? Mbona unalopoka vitu usivyovijua? Wewe unajua tunaishije hapa? Wewe unajua tunakula nini? Unakula bure? Unavaa nguo ndugu yako, kuna ndugu yako China?
Sasa ndo vile vile tu, hamna mabadiliko yoyote.
Mabadiliko unataka mabadiliko gani? Mabadiliko unataka wewe
Wenzetu wanajenga, wananunua magari, sisi tuko hivi hivi tu.
na unajuaje kama labda nimelipa kodi ya miaka 5? Wewe sikia. Usinichanganye. Usinichanganye. Kichwa changu sitaki kijigawe. Kichwa changu kiache kifocus na mambo ya msingi. Sawa? Kichwa changu sasa kinahitaji utulivu. Kichwa changu kinahitaji kufanya mambo makubwa. Si umeelewa? Makelele makelele, kuzongana zongana, nini nini, sitaki. Sitaki kabisa unapanda kichwani. Si umeelewa? Unakula, unashiba, unalala, unavaa, kila kitu nafanya mimi. Au ushae kutoka hapa ukaenda Kariakoo, ukaenda wapi kuzurura? Ushae kuwa winga? Unaongea ongea nini? Nini unaongea? Sikia. Ukiona mtu mwenye ndevu mbele yako mheshimu. Na kama unaona mimi miusho, fanya unachotaka.
Anko, bwana nimekuona kwa kweli. Samahani bwana. Pale nyumbani kwetu kuna kazi ya vitasa, nilikuwa natafuta fundi afu kumbe wewe upo.
Umeona hapa kama na shida hivi.
Hujanielewa. Milango iko 8. Kitasa kimoja 2000, yani ndani buku, nje buku. Milango iko 8. Pale huyu, si ndo kazi yako uje utufungie vitasa.
Kwa unavyoona maisha yangu yanaendeshwa kwa shilingi 2000. Sikia, wewe binti mdogo sana. Hizo tabia za kishirikina hazikupendezi. Haya mambo ya kiutu uzima, mambo ya kizee, mambo ya watu wa vijijini. Mtoto mdogo kama wewe kuwa mshirikina sio, afu mtoto wa kike. Mtoto mdogo.
Sasa si ndo kazi yako hiyo lakini. Siku.
Kazi yangu sio, unaona hapa mimi na shida, yani kwa jinsi unavyoniangalia hapo unaona kabisa kwamba nina njaa 2000. Acha ushirikina, mtoto mdogo wewe. Umesikia? Unajua haya maisha ya mjini, ili ufanikiwe au hutaki kuishi kama nyoka unaishi kwenye majani. No. Unatakiwa uishi kwa akili. Sawa? Na uwe smart. Lazima utoboe mjini.
Ndio maana Kevo ametoboa.
Eh.
Unajua Kevo amehamia Bunju. Amehamia Bunju, kibanda chake kamaliza, yupo na mke, maisha safi kabisa.
Kashajenga kabisa.
Kamaliza. Sasa hivi hayupo mtaani hapa Kevo.
Ah. Mimi mwenyewe ilihitajika yani mwezi huu ilibidi niwe zangu Kazimzumbwi kule Kisarawe, ndio nilikuwa nataka nijenge kule, ila sasa kiwanja chenyewe nimekuja kufeli kwa sababu ya kitu kidogo tu.
Ah.
Sawa, ilikuwa inahitajika niongeze kama milioni 2, afu mimi biashara zangu zimeenda ovyo, basi nikaona sijui niache, time nyingine pia nitaenda kutafuta eneo kule.
Yaani umesikia? Hii maskani na yama muda sio mrefu.
Kwa nini?
Hapana, hii maskani ya kishamba sana. Kwa sababu mtu muangalie unavyoweza kusifia vitu vya ajabu eti oh, Kevi amejenga Bunju. Sasa Bunju si Bagamoyo?
Eh.
Sasa Bagamoyo si bora wewe uonekane tu unaishi Morogoro. Unatoka zako hapo unaenda Morogoro basi, kwa sababu huwezi kusema unakaa mjini, unakaa Bunju. Huwezi kusema unakaa mjini wewe Kazimzumbwi, unataka kuuza dawa za asili. Maana unaenda kutafuta mapori sasa ili uchimbe dawa uje kutuuzia mjini.
Yani ujue shida iko vipi? Kule ni maeneo mapya, kwa hiyo wanahitajika watu wafike maeneo yale, sawa, ili mradi kila kitu shughuli ziendelee.
Halo, mimi nimekaa na vijana wenye vichwa vibovu sana. Sasa wewe hapa uende ukaanzishe mji sehemu. Haya, sehemu mji unakoanza miundombinu inakuwa mibovu, hamna barabara, usafiri haufiki vizuri. Wewe umekaa peke yako, majirani mita 500. Ukiumwa nani anakusaidia? Alafu wewe unaendeleaje kuanzisha mji? Wewe hiyo hayo mambo ya serikali au ya hao mission. Unaweza ukajenga kanisa, ukajenga shule, ukajenga mji ukawafuata. Wewe peke yako unaanzishaje mji sehemu? Unaweza kukaa miaka 50 ndio nyumba zingine zinaongezeka. Unaishije kipindi chote hiki?
Sasa anko.
Yaani sisi wenyewe au serikali wanatuhitaji sisi tuende maeneo hayo ili mradi paendelee kuwa na maendeleo.
Unasikia anachokiongea anko ni sawa.
Eh.
Umeona? Lakini changamoto hela. Hapa mjini hapa tunatakiwa mtu uwe na hela.
Ila nini?
Maana sisi tunaenda kijijini huko nje ya mji kujitafutia maisha. Hasa hapo ananunua kiwanja gani hapa? Hela ndefu hapa.
Huo ni ushamba tu.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, hamna kitu simple kama kuishi Upanga. Hamna kitu simple kama kuishi Oyster Bay. Ni vitu simple, sema tu unatakiwa uchangamshe akili. Ndio maana nasema hivi, mjini haitakiwi uishi kama nyoka. Inatakiwa uishi kama mtoto wa mjini. Wewe unashindaje kuishi Mbezi Beach? Eh? Unashindaje kuishi Mbezi Beach kutafuta apartment hapo hata Goba? Tuseme tu Goba tu hapo. Au tuende kijijini, tuende Goba au Salasala pale. Kwa sababu sio eti unatoka hapo unaenda Bagamoyo. Wewe ni mkazi tu wa Kiluvya.
Yani unajua kama pale Bunju, ukiongelea Bunju. Bunju ujue ni eneo fulani ambalo sasa hivi lina viwanda vingi. Sawa. Lazima kuwe kuna uwekezaji na watu lazima wahamie eneo lile.
Nyinyi ndio mnakufa. Mnakufa yani, angalia mtu anasifia vitu vya ajabu eti oh lina viwanda vingi. Sasa mimi nikikaa karibu na kiwanda mimi nani? Sehemu ya kiwanda unakaaje wewe? Wewe ni product. Wewe ni binadamu, inatakiwa uvute hewa safi, inatakiwa ukae pembezoni mwa bahari, inatakiwa upigwe na upepo mzuri. Unakuja unakaa pembezoni za kiwanda na unasifia kuvuta matakataka ya kiwandani na unajisikia kabisa fresh na unataka kuishi maisha marefu. Kijana, haitakiwi ukae sehemu ambako hata gari likidondoka hivi, labda kusema kwamba gari la mafuta limedondoka ukachelewa kufika pale eneo la tukio. Kaa sehemu karibu na madili, kaa sehemu karibu na soko, kaa sehemu karibu na stendi. Muda wote unaweza ukakimbia, muda wote unaweza kuondoka, muda wote unaweza kukota chochote.
Ah, salama.
Anko Musa kwema?
Ah, kwema.
Samahani, naomba kuongea nawe kidogo.
Ah, zungumza tu.
Bwana, nimetokea huko kwako. Mkeo anapiga kelele, sijui kuna tatizo gani?
Kwa tatizo gani?
Sasa mimi nilikuwa najua tatizo ningekwambia. Mimi ndio fanya wewe huko kwako, mimi nilikuwa tu
Yaani jinsi ulivyoona kelele serious kabisa.
Wewe fanya uende.
Yeah, inaweza ikawa serious.
Hebu kwa nenda wakachoma.
Basi tatujulisha. Asia, huyu jamaa ana hela, ndio maana anaongea hivyo. Mtu ambaye hauna hela huwezi kung'ang'ania ukaa Dar es Salaam hapa ukae hapa mjini. Lazima uende mji mji ukaanza maisha yako.
Kweli.
Ung'ang'ania hapa, ung'ang'anie nini?
Sisi ndo tunahitajika tuanzie mbali, ila wenye hela wanaona hapa hapa. Unajua naongelea kitu kama kitu fulani simple sana, ni kama
Kama nilivyokuambia. Sasa dada yangu, mimi hapa nimekuja kama mwakilishi. Mimi ushawahi kuniona hapa?
Sijawahi kukuona hata siku moja.
Si ndio nimekuja leo?
Ndio kwanza nakuona yani.
Ndio nimekuja kukupa taarifa kwamba muhusika mmiliki wa hii nyumba ambaye ni baba yangu amefariki.
Najua sana.
Na kama amefariki, sisi watoto tumekaa tumepitia mikataba ya kila mpangaji, kwa sababu tunataka tuuze. Wale wa kodi ndefu tumewarudishia sawa sawa, na tumewapa deadline. Ila nyinyi hapa tunachojua nyinyi mlikuwa mnafadhiliwa na baba, ndio maana nimekupa taarifa kwamba tunaomba tuwape miezi miwili ya kujipanga ili muame.
We kaka, hivi sisi unavyotuona tunaweza kukaa kwa msaada? Tunaweza kukaa bure? Mimi mume wangu mpambanaji we kaka. Kama umekuja unataka chai sema, kwa sababu hata sisi hatuna shida na hii nyumba. Tunaweza kuwapa chakula cha mchana, cha usiku, cha jioni. Kwa hiyo wewe kama umekuja hapa unahitaji chakula, tunaweza kukupa chakula.
We dada,
Lakini kwa mambo mengine ungemsubiri mume wangu. Miaka 5 sisi tumelipa kodi.
wewe nini?
Labda hicho ndo ujui.
Kalipa?
Kodi miaka 5.
Wapi?
Nashangaa.
Wapi?
Simu ndani.
Kampa nani?
Kama mzee wako.
Nisikilize, samani dadangu. Nikiwa nazungumza hivi mimi sio mwenda wazimu. Sawa eh? Mimi sio alijonjo kusema labda sasa sina nalolijua. Mimi sio zumbukuku. Naelewa ninachojua, naelewa ninachokizungumza, na ndio maana nazungumza na wewe. Sasa ukitaka tuanze tufukunyue vitu vya ndani, tuanze kuongea vitu vya ndani visivyohusiana, utakuja kuniambia tunamkosea adabu mwanaume wako. Wewe nikikuuliza mwanaume wako anafanya shughuli gani?
Mimi mume wangu ni mpambanaji.
Anapambania nini? Anapambania nini? Wewe una akili sawa?
Wewe ungekuwa una akili sawa sawa, ungemsubiri mwanaume mwenzio ukaongea naye vizuri, mkaonyeshana hiyo mikataba ya miaka 5. Lakini kwa kuwa umeniona mimi unataka tu unipigize kelele. Nishakwambia mimi sina ndani juisi, sina kinywaji cha kumpa mgeni, sina chochote.
Sasa wewe mpigie simu mwanaume wako aje tuzungumze naye.
Sasa kwa nini wewe wakati unakuja ukuwasiliana naye kwa nikuta mimi ukaniambia?
Wewe vipi? Wewe unanijibu vibaya, unanijibu vibaya kwa sababu mimi ninachokuuliza kingine, wewe unaniongelea mimi vitu vingine. Kana kwamba mimi ubaridi, mimi sielewi. Ndio maana nakwambiaje?
Inawezekana, mimi nitajuaje?
Wewe bwana, inawezekana. Wewe taja kazi anofanya mwanaume wako. Taja kazi anofanya.
Mwanaume wangu afadhali umekuja. Msikize ukaka anavyoongea.
Wewe bwana vipi? Kwema kabisa. Nilikuja kistaarabu, tumekaa tumezungumza. Sasa sijajua labda mazungumzo ya mwanaume na mwanamke tumeshindwa kuelewana. Ni hivi, baba amefariki.
Na badala kukaa kamati ya familia mambo ya mirathi, tukapata utaratibu wa kusema vitu vyote vilivyokuwa chini ya baba viwe chini ya familia na vitauzwa kwa utaratibu wa familia.
Ndio.
Nyumba mojawapo inayotakiwa iuzwe kwenye utaratibu wa familia ni hii. Na hapa nimekuja kupitia kuhakiki mikataba ya kila mpangaji wa humu ndani. Ambaye ana kodi ya muda mrefu ni huyu ambaye anatakiwa alipe mwezi wa 9. Kodi yake inaisha mwezi wa 9. Ambaye nimemrudishia kodi yake ya miezi miwili na nimemwachia akae bure mpaka mwezi wa 10 awe amekipisha chumba. Sawa sawa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayetudai, japokuwa nimeacha mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo nimetoa free ya miezi 3 kwa wote wanaoishi humu ndani. Kwa yani mwezi wa 10 panapofika tarehe 1 mwezi wa 10 nisione mtu yoyote humu ndani, kwa sababu tunataka kuiuza hii nyumba. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa nimefika hapa, wakati nazungumza na huyu aliyejitambulisha mwanamke wako, ndo ananistaajabisha kuniambia kwamba wewe umelipa miaka 5. Alafu mimi nazungumza naye ananiona mimi kama alijonjo, mimi zumbukuku ulimwengu uko huku, mimi 50 hasi 50 majinuni, mimi ni mtu ambaye kama akili zangu punguani.
Sasa haya mambo tuzungumze mimi na wewe. Sisi wanaume tuzungumze.
Hatumshirikishe kwa sababu wewe kama haupo, sanabakia yeye mkeo. Huyu mkeo sio mkeo.
Huyu ni mke wangu.
Sasa kama mkeo, kwa nini anakuwa na taarifa za uongo?
Na maana nimesema hivi.
Wewe umelipa miaka 5 kwa baba?
Kaka, umeona sisi tulivyoumbwa. Adamu alikuwa peke yake bustani ya Edeni. Hajawahi kula tunda la katikati. Walipofika tu hao.
Ah, kumbe wanaweza kwa kishawishi cha ukorofi.
Kwa sababu Tukazungumza sawa.
mimi nakusikiliza wewe.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Sisi wanaume kuna baadhi ya mambo tunafanya familia zisijue, si ndio? Kwa sasa hapa kama umetoa favor miezi 3, basi na mimi niwe miongoni mwao.
Hiyo miezi 3.
Alafu baada ya hapo mimi najua kabisa kwamba hapa ndani ya miezi 3 siwezi kukosa tena kodi miezi 2.
Wewe unaona sawa wanaume wanavyozungumza? Umeona wanaume wanavyozungumza? Tumezungumza, tunaelewana. Wewe unataka uanze kuniona mimi kama mwenda huyu mimi kanikwaza. Haiwezekani eti mimi nazungumza unakuja kuniona mimi kama mpumbavu. Mimi naweza kukurupuka eti sina akili nije tu hapa.
Nakwambia kama wanawake.
Haya, nampa miezi 3 kama wapangaji wengine. Kuna sehemu umesikia miaka 5 hapo? Kuna sehemu umesikia kodi ya miaka 5? Acha ubadhirifu dada. Rangi yako na kitu unachozungumza havifanani. Acha ubadhirifu. Huyu dada mshenzi eti anaanza kuniambia mimi sisi watu wa Mwenge, sisi watu wa Sinza, sio watu wa huku. Zungumza naye vizuri. Sawa sawa? Miezi 3. Hivyo vitu ndio vikae hivyo sasa. Sio tunakaa tunakurupuana tu. Na umuelekeze kitu kimoja sasa. Sawa? Nikija ndani ya hiyo miezi 3 kama utakuwa hujahama, mimi sasa nakuja tu na grade hapa tunavunja.
Huyo sasa ndo nanga haishi hivi mbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa nanga, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa nanga huyo, huyo sasa ndo